Nimesema zile vimo vya Kichina ndani ya majengo. Nasema kwamba masuala ya BBI yamekuja na mchakato mzima wa kuambiwa mambo ambayo si ya kweli. BBI limekuja ni sanduku la maoni. Watu wamefanya kutoa maoni. Katiba ya nchi hii ni sheria ambayo yafaa kufuatwa. Hatuwezi kuletewa vitu viwili, sanduku la maoni na kisha tukaletewa sheria ya nchi hii tukavifananisha vikawa sawa sawa. Huo ni urongo mkubwa sana. Kitu cha kwanza kabisa, baada ya miaka 10 ilikuwa ni tuzungumzie maswala ambayo yanatumiza sisi watu wanawake hapa Kenya. Na hilo ni swala ambalo tulilikalia, tukalichangia na likajitokeza waziwazi ya thuluthi mbili za kina mama. Kwamba thuluthi mbili za kina mama zikija zikijitokeza, basi hata yule muuza mboga mama atakuwa na sauti yake, atakuwa ana maoni yake, anaweza kutoa. Lakini leo baada ya miaka mitatu 2015 tukaambiwa sasa ni wakati wa kuwa tupitishe thuluthi mbili za kina mama. Havikuwezekana. 2017 mahakama ikasema kwamba mambo mawili, ima bunge livunjwe au ipitishwe thuluthi mbili za kina mama. Serikali hiyo hiyo wakapewa makataa na mahakama, ela wakavunja sheria. Na leo tuambiwa wakina mama faida zake, faida ambazo tumezitafuta siku nyingi sana, tutazipata kwenye BBI. Ikiwa hukuweza kutupa katika katiba ya nchi iliyopitishwa na ni sheria, je, wewe utaweza kuja kutupa kwenye BBI? Kina mama hai watatupa kweli kwenye BBI? Watatupa? Na bado ni wale wale wanaume wanaosonga songa songa wanawake. Je, watatupatia? Kwa nini tuje tudanganywe danganywe kama watoto? Kila siku wanapotaka tuwapitishie jambo, sisi wakina mama ndio mstari wa mbele kabisa. Na sisi ndio wenye kuimbiana, tukafanyishana vishindo, tukafanyishana vibwata. Mwakumbuka wimbo mmoja wanasema, ndani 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 to the State House, Uhuru Ruto tano tena. Wametuacha gate ya State House sisi kina mama wa Kenya. Wametuacha gate ya State House. Wameingia peke yao. Sasa nyama imewashinda kugawanya, wamerudi tena wanatuambia sasa yale matakwa yenu kina mama mtayapata hapa. Mwanzo watupatie matakwa yetu ya kikatiba kama kina mama wa nchi hii. Na sisi tuko tayari safari hii. Ukituletea urongo, sisi tutakufanyia ukweli. Tutapetition CJ, Mahakama Kuu, Maraga, tutapetition ili tuweze kuenda barabarani ili aweze kufaulisha two-third gender rule ama wakojoe wakalale. Bunge livunjwe, wakojoe wakalale. Vitu vidogo vidogo tu. Kama kwa watu wanaishi na ulemavu tuna 5% ministerial posts. Kila wizara yatakikana iwe na 5% ya watu wanaishi na ulemavu.
Leo watakuja kutupa maji kweli? Urongo. Na mimi nataka kusema hivi. Nimesikia fununu huku kwenye vyombo vya habari. Kila ukifungua nkasikia, jamani, makamu wa rais anagawanya wilibaro. Makamu wa rais anagawanya matangi. Makamu wa rais anagawanya mikokoteni, bodaboda. Nataka nimwambie makamu wa rais kwamba juzi alikuja kusalimia tu. Lakini hivi sasa vile vitu ambavyo vinaambiwa kwenye vyombo vya habari ni wakati atuletee sisi mikokoteni, itatusaidia kuteka maji. Sisi wheelbarrow zitatusaidia na zitaturahisishia kwenda kuni. Sisi matangi ya maji yatatusaidia yale maji machafu tunayopata kuweza kwenda kupata water reservoirs. Twataka tuwe na haki kama Mkenya mwingine. Hatutaki kwenda maandamanoni kwa sababu ya mama mmoja Kenya. Twataka kwenda maandamanoni kwa